Hospitali yetu ya wilaya mpya ambayo tunaijenga. Hospitali ya wilaya hii kama ambavyo umeona tumefika kwa majengo kwa ujumla, kwa maana ya majengo haya tofauti tofauti, tuko kati ya asilimia 85 kutegemea na jengo hadi asilimia 95. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na baada ya kujenga jengo letu hili la OPD kwa mfano, na kwa sababu ya uhaba na uhitaji mkubwa wa huduma ambayo tuna taasisi hapa za private ambazo hazipokei bima ya afya iliyoboreshwa kutokana na wananchi kuhangaika sana na wanalazimika wakati mwingine kwenda Kenya na hospitali nyingine ya serikali ambayo inaweza ikatoa huduma hiyo hapa. Ukikosa hizi za private, manake mtu aende Arusha kilomita 400 au aende Karatu kilomita 250.
Mbele kidogo.
Tukaona kwamba kwa uhitaji huu mkubwa namna hii wa wananchi na wanahangaika, tulipofikisha asilimia hii 95 kwenye OPD, tuliona tuanze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Tumeanza tarehe 1 mwezi wa 3.
Imeshakuja wananchi wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa 169 tumewahudumia.
169.
Kutupatia shilingi bilioni 1.5 ambao tumetumia kutekeleza mradi huu kwa mfumo wa force account. Lakini pia tunashukuru wananchi wa wilaya Ngorongoro kupitia vijiji vyetu vyote. Kwa baadhi wameshatuchangia zaidi ya milioni 33 ambao imeweka pia nguvu kusapoti mradi huu. Tunatambua umuhimu wa mradi huu. Kwa hiyo tunarudisha shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na wewe pia mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa msukumo wako, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maelekezo ambayo ametusimamia kuhakikisha kwamba tunatekeleza mradi huu.
Kwanza nafurahi sana kwa sababu mmoja wa watu ambao walikuwa wanapigania tuwe na hospitali ya wilaya ni mimi mmojawapo, kwa sababu wananchi walikuwa wanapata shida na walikuwa wanategemea hospitali ya Waso au walikuwa wanaenda hospitali za mbali zaidi. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kutatua kero hii, na hatimaye leo hii nafurahi kuona hospitali hii imeanza kufanya kazi. Tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli.
Naamini wadisi umeona miradi mingi mikubwa iliyotekelezwa katika wilaya ya Ngorongoro. Kwa kweli chama kama chama inapenda kuipongeza serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Maadamu kwa kweli wilaya ya Ngorongoro tunaweza tukasema tumependelewa. Lakini zaidi sana chama ipende kuwapongeza zaidi viongozi wa serikali kwa mradi huu. Ni mradi wa pekee uliosimamiwa na umejengwa kwa viwango vizuri sana. Kwa wanaoratibu masuala ya dawa kulingana na maeneo, waweke utaratibu mzuri na waagize kama ni MSD, maadamu yako maeneo watu wanataka kukata tamaa, vituo vingine watu tayari wanazo bima zilizoboreshwa, lakini wanakwenda wanaambulia kupata vipimo, lakini kuna dawa ambazo hawazipati katika vituo vyetu vya afya. Ili basi iweze kukua na tija, basi uagizaji wa dawa kulingana na maeneo uweze kuzingatiwa, na naamini kwamba watu wataendelea kufurahia huduma hiyo, lakini vile vile wengi watajitokeza kulipia bima ya afya iliyoboreshwa, maadamu sasa hivi watu wamehamasika kulipia bima hiyo.
Tunavyoendesha wilaya hii kisayansi, umeona vituo vya afya tunavyovijenga ndani ya wilaya, umeona zahanati, alafu sasa umekuja kwenye hospitali ya wilaya. Hiyo ndio science. Hatusubiri maagizo, hatusubiri kusukumwa. Tunajua kwamba ili uje hapa, hii ni hospitali ya rufaa ya wilaya.
Lakini nimeona hapa mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana kwa maana ya wilaya ya Ngorongoro. Na maelekezo ya serikali yaliyotoka ni kuhakikisha kwamba majengo 7 yanajengwa na yanakamilika, na kiasi cha fedha kilishatolewa kiasi cha bilioni 1 na milioni 500. Lakini wilaya ya Ngorongoro ndio wilaya pekee ambayo pamoja na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli kutoa fedha za ujenzi, bado na wananchi pia kupitia vijiji vyao wamehamasika na wameona waunge mkono jitihada hizi za serikali za kuwaletea huduma ya uhakika ya afya kwenye wilaya yao. Lakini kwa ujumla wake serikali ya awamu ya 5 imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya kwenye wilaya ya Ngorongoro. Kwa hiyo ni ishara kwamba yale mateso ambayo wananchi mlikuwa mnayapata miaka ya nyuma ya kwenda kutibiwa nchi jirani ya Kenya, kwa sababu ni hii wilaya ya mpakani, au kwenda umbali wa kilomita 400 kwa maana ya Mount Meru hospitali kule Arusha mjini au maeneo mengine, Sasa hivi serikali ya awamu ya tano kupitia Rais wetu Magufuli inakwenda kuondoa kero hiyo kabisa kwa wananchi wetu.
Mimi naitwa Norkeangop Singe, nakaa Lopolun. Nashukuru serikali kwa sababu wameletea huduma karibu, naenda Sakala, imeleta karibu. Ambia karibuni, amepata huduma karibu na Lopolun. Kina mama unapata taarifa kuja karibu na Lopolun, nimepata hospitali huduma. Pia nakuja hospitali kwa sababu nayo bima haitumii ila natumia bima.
Naitwa Mukulali Paulo, ni mkazi wa hapa, ni mwananchi wa hapa. Kitu nawaambia wananchi, huduma hii imepatikana hospitali ya hii wilaya, kwa maana kipindi ile huduma tulikuwa tunaipata kupitia hospitali ya Waso ambaye ni ya mission, lakini kwa sasa hii huduma ya hospitali ya wilaya, kitu tutakayowaarifu wananchi waje huku wahudumiwe, kwa sababu tumepata hospitali iko karibu. Kwa hiyo tunataarifu waje.